KOJJFA zetu elimu, usikubali kupoteza utu wako kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume umezaliwa na wazee wanakutegemea. Kwa hiyo usihadaike na vitu vichache tu vya starehe vya dunia vya mpito. Kwa sababu gani? Dunia sasa hivi imejawa na ushawishi mkubwa, hususan kuna watu maalum ambao hao uharibifu wameweka mbele kwa watoto wa kiume au kwa vijana wa kiume. Shanisoma, ushoga umekithiri Afrika sasa hivi. Kwa hiyo kuweni makini Afrika pamoja na vizazi vyetu, pamoja na vijana, hasa hususan vijana wa sasa hivi wanaokulia maisha ambao wanapenda raha raha. Kwa hiyo mtu kujiamini mwenyewe na kufanya kazi, na usikubali kufadhiliwa au usikubali mtu kukuribuni kwa kukupa kitu chochote kile chenye thamani, na hususan nafsi yako usiwe naipenda sana kuendekeza mambo ya starehe na mambo ya kupenda vitu vya wepesi. Kwa sababu gani? Maisha ya baadaye yatakuja kuwa tabu ya duniani na ahera, sababu ushoga umekithiri. Kwa hiyo ni jambo baya zaidi kwa hususan mtoto wa kiume, unategemewa na wazee wamekuzaa wanakutegemea. Kwa hiyo ni jambo baya zaidi duniani na ahera. Na vile vile sitoshe, na hususan wanawake ama vijana au watu wazima, wazee wazee sana, vijana sana, vijana uharibifu wao sana wanakuwa wanakaa na hao mashoga na kuwapa mbinu zile zile za kike. Shanisoma, kwa sababu mahanithi au tunaweza kusema mashoga ni marafiki zao wakuu ni wanawake. Kwa hiyo na wao wanawake hawana uchungu kama wao wana watoto au watakuja kuzaa vile vile. Kwa hiyo wanakuwa ni kutwa kuna pamoja, wanazidi kuwashawishi ili wasiache vile vitendo vichafu, kwa sababu kaulumuluti yani ni kitendo kibaya, kitakupeleka katika mashimo ya moto ya Jahannam. Tafakari, Mungu atuepushe. Shukrani.